Sasa hapa, yani leo kwanza huwezi kunieleza kitu chochote. Nilikwambiaje? Mimi mwanamke nina hisia, sawa? Kwako kuna shida, changamoto, sijui nini, shida kibao ambazo hata hazieleweki hapa baba. Na mimi mwanamke vile vile nimechoka kuvumilia.
Yaani Karen, mimi unanipigia simu unaniambia una matatizo sijui nini sijui nini, na maana mimi umeniita guest. Unataka mimi uniingize guest, si ndio?
Sasa wewe unataka mimi nifanyaje?
Sawa, ndio, lakini sasa inakuwaje mimi uniite guest na kwa nini usiniambie mapema?
Nilikwambiaje? Mimi mwanamke nina hisia, sawa? Nyumbani kwako umeona shida, yaani hapa hapaliki wala hapalaliki huku baba, huku.
Suma, kumbuka nilikwambia kama ulipo wewe na mimi nipo, na nayajua mengi kuhusu wewe, bado wewe tu kunijua mimi. Binti, nakuonya kuanzia sasa ninavyoongea na kuendelea, kaa mbali na Suma.
Nisikilize wewe dada, tena wewe ni chachu kabisa ya mahusiano yangu na Suma. Kwa hiyo umetoka huko unakuja hapa kunitishia mimi, si ndio? Wewe ndo unastahili kukaa mbali na mapenzi yangu.
Mimi nikae mbali na Suma? Hebu uchunga huo mdomo wako. Alafu mi siwezi kuongea na mtu kama wewe, ila nakuonya tu, kama unajipenda kaa mbali na mimi. Suma, nakusubiri nyumbani.
Kwa hiyo yule mwanamke ndo aliyefanya mimi nisije huko, yani mimi nashindwa kuja nyumbani kwako kisa yule mwanamke eh? Leo nimepata majibu ya mtihani wangu wote ambao ulikuwa umenipa. Kwa